Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu, na kusalimu kwa majina yote ya Jehova Shama. Kwa majina yangu naitwa Ibrahim Vyakuziwa, wewe ambao unanifahamu. Lakini leo imekuwa njema kabisa sana ambayo nimetembelewa na waimbaji wa nyimbo za Injili. Leo tulikuwa na ibada siku ya leo ambayo ni Jumapili, tumekuwa na ibada nzuri sana hapa Mwaka Tunduma, stendi ya zamani. Wewe ambaye unatufuatilia kwenye mitandao ya jamii kila siku, basi kwenye hii chaneli andika Willy Mbwilo au andika mchungaji Willy Mbwilo ili kutupata. Lakini sio vizuri kwa sababu tuongee na waimbaji mbili tatu, kwa sababu wametoka huko, wametupa burudani, wametupa maraza kama unayoyaona kwenye TV hapo. Mungu akubariki sana. Hivi tuanze na mtu mmoja anayeitwa Michael HB. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri kabisa.
Unajisikiaje?
Najisikia amani kabisa.
Nimefurahi, nimesikia nyimbo fulani hivi ukaipiga. Hebu nipe kwanza kionjo kidogo.
Vile unavyoniona mimi ni baraka za Bwana, yale unayoona kwangu hey, ni baraka za Bwana. Ukiona nalinga ujue ni Bwana amefanya, ukiona natamba ujue ni Bwana amefanya.
Bwana, aisee anaitwa HB kama unavyomuona aisee, nyimbo zake huwaga nazipata sana. Kama ambao unamfuatilia kwenye huwaga namfuata sana kwenye TikTok namkuta huko. Vipi lakini unajisikiaje lakini?
Pia YouTube niko pale Mr. Michael HB. Anajisikia amani kabisa.
Labda anaweza kuwa anakosea jina. Wewe unaweza ukataja vizuri jina lako.
Jina langu mimi naitwa Mr. Michael HB. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, natokea pale Kilimahewa Tunduma, katika kanisa la Redeemed Assemblies of God chini ya mchungaji Frank Ntagamuso.
Bwana, kama unavyomsikia majina yake yako vizuri kabisa na unaweza ukamtafuta kwenye mitandao. Kuna nyimbo fulani umeimba nimeipenda sana ambayo umeisikia kapela. Hatujaiona vizuri. Vipi, umeifanyia video au bado?
Video bado nipo kwenye mikakati sasa ya kufanya hii video. Nadhani mwezi huu wa 4 wa 5 itakuwa tayari video imeshatoka.
Aisee, vizuri sana. Naamini yuko kwenye maandalizi yako vizuri kwa ajili ya kushuti. Lakini pia vipi, umejisikiaje amani kwenye hii ibada ya FCC?
Kwa kweli ibada ya leo imenibariki kwa kweli. Yaani kama vile wimbo ulivyoimba baraka, nimeziona baraka. Hakika nimeziona baraka kwenye ibada ya siku ya leo kwa sababu kuna kitu nimejifunza kwamba kumbe kile mtu anachopanda ndicho anachovuna. Amen. Na pale pastor aliposema kwamba ili ufanikiwe lazima uweke agano na Mungu ndipo utafanikiwa. Lakini pasipo kuweka agano na Mungu huwezi kufanikiwa. Hicho kitu kweli nimejifunza. Hata hivi nikitoka mahali hapa, manake naenda moja kwa moja kufanya agano na Mungu ili na mimi nifanikiwe.
Hapo hapo nikuulize swali, umetokea kanisa gani umesema?
Kanisa la Redeemed Assemblies of God.
Kuna neno moja waga nalisikia mtandaoni likitrend sana, nasema kwamba mtu akiwa EAGT basi akitoka kwa tofauti na EAGT au akitoka hilo umesema nini? Hilo kanisa ulilosema, anaenda sehemu nyingine anasema lazima tumfanyie sala ya toba kwa sababu ameanguka, ameenda makanisa mengine ya kipagani. Wewe unaliozungumziaje hilo?
Hapana, mimi sidhani kama mtu akitoka EAGT akaingia Redeemed Assemblies of God kwamba ameanguka. Hapana, hapana kitu kama hicho. Labda huu unakuwa ni mtazamo wa mtu mwenyewe au wa mchungaji mwenyewe, sababu mchungaji naye ni mwanadamu vile vile. Kwa hiyo anaweza akaona kama vile huyu amekosea na huyu yuko sahihi. Elewa, sasa hivi kumekuwa na wachungaji wa aina tofauti tofauti. Kuna mchungaji mwingine anamwona mwenzie si bora
Kuliko yeye.
Anajiona yeye ni bora, mwenzie si bora. Wakati Biblia inasema kwamba inasema ni heri ukamwona mwenzio ni bora kuliko wewe. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa ni kinyume chake. Kwa kweli shetani ameshaingia hadi makanisani sasa hivi, anatumia hadi wachungaji hawa.
Kwa hiyo kwa maana popote pale Mungu anapatikana, si ndivyo?
Popote pale Mungu yupo anapatikana. Yaani iwe ni Pentecost, iwe ni Moravian, lakini ili hali yaani mtu anamwamini Yesu Kristo basi yuko salama.
Safi kabisa.
Amen.
I say tuko na HD. Mtafute kwenye mitandao ya kijamii. YouTube andika
Mr. Michael HB.
Ukitaka kumpata kwa namba
0768 16 86.
13.
I say, unamtafuta kwa kazi, sio kwa mambo mengine. Mtafute kwa kazi, popote anakuja, ili mradi tu tunyoshe mkono. Mungu akubariki sana kwa ambao umetufuatilia. Tulikuwa na HB. Mimi nafahamu kwa HB kwa sababu ndiko nakomuona TikTok sana. Facebook unaweza ukaandika HB, Instagram HB, mitandao yote, YouTube Michael HB unaweza ukapata. I say, na nyimbo kali sana. Piga kionjo kidogo hapo.
Nimeziona baraka, baraka, baraka. Yes, Mr. Michael HB, tukutane pale YouTube, utaipata nyimbo hii inaendelea kulindima pale. Karibu tazame.
I say, imekaa vizuri.
Subscribe basi.
Imekaa vizuri. Basi tunasema hivi, hatukuwa waimbaji peke yake, bali tulikuwa na waimbaji wengi wengi, lakini leo natamani tusikilize waimbaji wawili. Wanatutosha sana, lakini leo nimepata kusikia rafiki yangu Mfipa mwenzangu, naye ni mwimbaji ametutembelea leo FCC, kanisa la FCC. Manake FCC ni kambi la Waebrania, uhuru ndani ya Kristo. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Unaendeleaje lakini?
Naendelea vizuri kabisa.
Uko bie kabisa.
Yeah.
Nimesikia jina lako nikasema, akasema Mfipa, basi na mimi nikafurahi nikasema nimepata rafiki yangu.
Ni kweli kabisa.
Unaendeleaje lakini?
Naendelea vizuri.
Unajisikiaje unapokuwepo kwenye ibada za FCC?
Nimejisikia amani kwanza kujifunza vingi, lakini pia kuona watu wakiponywa live bila miujiza ile tunayoijua ile. Kwa hiyo namuona Mungu sana, mambo ya Mungu yapo ndio.
Bwana, lakini kati ya tofauti na Sumbawanga, maana huku tuko mkoa wa Songwe, kati ya Sumbawanga na Tunduma, vipi ibada au tofauti wake?
Utofauti wa ibada hizo, naweza nikasema kwamba mjini kama mjini ibada zimechangamka, pia watu wana mwamko kufanya kazi ya Mungu kwa ufasaha, kwa undani zaidi, kumaanisha yani.
Kwa hiyo nataka uniambie kijijini na mjini tofauti, kwamba kule hawajachangamka, sija kucheka.
Yani vitu vile tofauti, hata kwenye utoaji Hapana, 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 live.
Bwana, wewe labda umfahamu majina, unaweza ukampata majina yake.
Kwa majina naitwa Emmanuel Mwanakatwe, mwimbaji binafsi wa nyimbo za Injili.
Emmanuel Mwanakatwe, unaweza ukatupa kionjo kidogo, maana nimesikia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Yeah. Sitaki kujutia maamuzi yangu, Aliyenipenda nishampenda, sitaki kujutia maamuzi yangu, Aliyenipenda nishampenda, Yeah.
Bwana, naamini umesikia yuko vizuri kabisa, sauti imenyooka kama lula. Bwana, Mungu akubariki sana.
Amina.
Unajisikiaje lakini vile ambapo ulikuwa kwa ibada, wakati Pastor Willy Mbwilo, mchungaji Willy Mbwilo anahubiri, ulijifunza nini ambacho umepokea siku ya leo?
Kiukweli kwanza nashukuru Mungu. Nimejifunza vingi ambavyo sikutoka navyo, nimekuja nikavikuta vipya kabisa, na hususan kwamba sikuwa najua kwa madhabahu tunazo tunatembea nazo, hivyo vitu tumefanikiwa kuvijua kuwa unapotaka kufanikiwa hakikisha umevunja madhabahu za ukoo, hakikisha umevunja yale maagano yani, ili upate kufanikiwa. Amevunjika kabisa, utafanikiwa kupitia Mungu. Lakini pia kuamini unachokifanya na unapotoa usijutie, hakikisha unapotoa basi unamaanisha ili ubarikiwe.
Amina.
Nimejifunza vingi pia.
Amina. Lakini wewe unamwambia nini ambaye mtu yuko nyumbani hataki kusali, na huyu mtu huyu ambaye ananiona huyu mtu muda mwingine ameacha kusali na alikuwa anasali, wewe unamwambia nani?
Labda tu swali la kumwachia ni kwamba wewe ambaye husali unatoa sadaka wapi? Kwa sababu kama tunatoa sadaka ili tubarikiwe na tufunguliwe vifungo vyetu, wewe hapo umefungwa. Unatoa sadaka wapi ili ufunguliwe? Lakini pia sikushauri ubaki nyumbani, tafuta mahali popote anapo kuwepo Kristo, anaweza kufungua maisha yako upate uokovu ambao hauna gharama, kwa sababu gharama yake pia ilikuwa ni msalabani. Ukibaki nyumbani utabaki na vifungo hivyo hivyo, hautafunguliwa. Na kushauri okoka, mpende Yesu na umtake sana, na usijutie.
Bwana, naamini umemsikia yuko vizuri kabisa. Wewe ambaye uko nyumbani tunakwambia rudi kanisani. Uko nyumbani au uko nyumbani majini lazima atakupitia huko. Kwa rudi nyumbani, kumwabudu Mungu inampendeza sana. I say tulikuwa na mwimbaji kutoka Sumbawanga, au unaweza kusema Sumbawanga, mwingine amesikia tu Sumbawanga akasema ni sehemu gani?
Yeah. Ni Sumbawanga mjini. Ukitoka pia Sumbawanga mjini kwenda pale ninapoishi ni nauli shilingi 3,000. Kwa maana sehemu inaitwa Msanda Muungano, niko panapatikana pale, lakini hapa Tunduma nimekuja pia kwa shughuli za kupambana, pia nimehamia kwa sababu hata kama ukitafuta kwa urahisi, nipo kwa mchungaji Herman Tenga, kanisa la TAG.
Vipi, una mke au una familia au bado?
Ha, nimeoa na mtoto mmoja na mke mmoja.
Na familia umekuja nayo?
Leo kulingana na changamoto za hapa na pale za maandalizi sikufanikiwa hilo, naamini pia nitafanya hivyo.
Kwa nini umeamua kutoka kule na ukaja huku? Shida ni nini ambao mpaka ukaamua kubadilisha mazingira?
Kwanza nilikuwa nalisikia sikia hili kanisa kwamba Mungu anafanya vitu kwa watu ambao sasa hawajiwezi. Nikaona Mungu huyu anayefanya hivi vitu, hacha nikashuhudia na mimi nimuone huyu Mungu. Ni kweli nimemuona, kwa sababu na nilivyoingia kwanza, uwepo wa Mungu nimeuona uko kabisa live. Yeah.
Bwana, huyu jamaa ametoka mbali na amefika mahali hapa. Ni kanisa la FCC kambi la Ibrania, au nikisema kirefu kwamba Free Church in Kristo, ndani ya Kristo. Wewe mambo yako vizuri kabisa. Mimi nimefurahi sana kwenye ibada ya siku ya leo, ila nakupa pole wewe ambaye haujaingia siku ya leo kwenye ibada, nakupa pole. Nikukaribishe sana wewe ambaye unaendelea kutufuatilia. Nyuma ya kamera anaitwa Babu Elisha, ingia kwenye mitandao yake basi andika Babu Elisha. Lakini vizuri kabisa wewe ambaye uko Tunduma au uko mkoa wa Songwe, safari zako bwana zimeenda, lakini ukifika hapa Tunduma basi uliza stendi ya zamani iko sehemu gani? Stendi ya zamani utakapofika, kama unaelekea Sumbawanga ukiwa umekaa hivi mkono wako wa kulia utauliza kanisa la FCC liko sehemu gani, ama kwenye namba zetu basi unaweza ukatupigia simu na tu ukafika vizuri kwa namba ambayo unaiona hapo chini kwenye skrini, basi ni namba ya mchungaji mwenyeji wa mahali hapa ambaye unaona mahubiri yake kwenye hii chaneli. Basi ukiwa kwenye mitandao yote, basi ukiingia YouTube andika mchungaji Willy Mbwilo. Mungu akubariki, nikutakia siku njema.